Mimi binafsi kwa kweli Mzee Mkapa nilimfahamu kwa ukaribu sana, na tulishirikishana mawazo, tulishirikishana hekima, tulishirikishana maongozi mbalimbali ya taifa, na tulipogafilika tuliombana radhi na kumbuka kwenye mambo mbalimbali. Hata tarehe 6 ya mwezi wa 11 kule siku ya Ijumaa kule mkoani Kilimanjaro kwenye taasisi ya elimu ya Askofu Isaac Amani tuliombana radhi kwenye mambo mbalimbali ambayo tulipishana kwa kauli, kwa sababu amekuwa akinilea kwa mambo mengi. Kwa hivyo msiba huu tunaopata ni mshtuko wa hali ya juu, kwa sababu hatukutarajia, sababu afya yake bado kwa njema tulimhitaji. Lakini naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu ana fumbo kubwa sana katika maisha ya binadamu. Mzee Benjamin Mkapa aliniambia miaka 10 iliyopita kwamba yeye hatafikisha umri wa miaka 86. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema ninajisikia tu sitafika.
Umesema alikueleza kwamba hatafikisha umri wa miaka 86. Alikueleza mwaka gani na umesema ilikuwa kwenye msiba?
Nakumbuka tarehe 21 ya mwezi Julai, siku ya 5 mwaka 2010.
Mm. Ndio.
Alikuja kwenye msiba wa mama yangu kuja kutoa heshima za mwisho
Ndio.
pale Tegeta kwa dada yangu mkubwa. Sasa mama yangu alifariki na miaka 86. Sasa mzee Mkapa akaniuliza, nikamwambia je, mmebarikiwa mtakuwa? Akaniambia mimi sitafikisha miaka 86. Nikamwambia hiyo ni sauti ya Mungu, Mungu ndiye mwenye kuamua uhai. Akasema sioni dalili zozote na sitafikisha miaka 86. Na kweli afikisha miaka 86. Wakati sisi tulikuwa tunaona ana nguvu, afya yake nzuri. Hata wiki iliyopita tu tulikuwa tumejadili mambo yake mazuri tu. Kwa hivyo niseme kwamba tuchukue yale mazuri, kwa sababu alidhimisha maisha yake kwa kitabu chake My Life My Purpose, cha maisha yake.
Mm.
Ile kitabu chake ukikisoma ni sauti huru na hai kwa kizazi hiki na vizazi vijavyo wa aliyoiandika hapa duniani, na tutamkumbuka kwa yale yote mazuri.
Mhm.
Yale ya udhaifu wake tuyaweke pembeni, ili tuweze kana pamoja tukawa ni kitu kimoja. Msiba unaleta watu kwa pamoja, na huu ni msiba wa taifa. Tuonyeshe utamaduni ulio mzuri wa Tanzania, udhaifu wake tuweke pembeni, tuende na yale yaliyo mazuri kwa ajili ya kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi.
Good morning.
Habari za asubuhi.